Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Kadhaa zimepita tangu mamlaka mawasiliano nchini Tanzania TCRA kukifungia kituo cha television cha Wasafi TV kwa kupatia kifungo cha miezi 6 baada ya kukutwa na makosa ya kwenda kinyume na maudhui ya utangazaji. Mamlaka hiyo ya mawasiliano TCRA imeipunguzia adhabu televisheni ya Wasafi TV kutoka kifungo cha miezi 6 na kuiruhusu kuendelea kurusha matangazo kuanzia Machi mosi mwaka huu. Januari 5 mwaka 2021 ilitoa uamuzi wa kuifungia televisheni hiyo kwa kipindi cha miezi 6 kutokana na kukiuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta. Taarifa iliyotolewa Alhamisi, yaani Februari 4, na mkurugenzi mkuu wa TCRA James Kilaba imetaja masharti matatu kwa televisheni hiyo ikiwemo kuendelea kutumikia kifungo hicho mpaka tarehe tajwa. Wasafi TV itaendelea kutumikia adhabu hiyo mpaka Februari 28 mwaka 2021. Pia inaelekezwa kuzingatia masharti ya leseni ya kutoa huduma za maudhui ya kulipia kwa njia ya television, na iwapo itashindwa, itakataa au kukaidi uamuzi huo, hatua zaidi za kisheria na kudhibiti zitachukuliwa dhidi yake, taarifa hiyo imeeleza. Kilaba amesema kufuatia uamuzi wa kuifungia Januari 21 mwaka 2021, Wasafi iliwasilisha maombi TCRA na vielelezo zaidi ikiomba kupitiwa upya uamuzi wake Januari 28 mwaka 2021, ambapo ilifika tena kwa ajili ya kusikilizwa kwa maombi hayo. Amesema Wasafi iliwasilisha ushahidi mpya na kuonyesha kuwa endapo ushahidi huo ungewasilishwa awali wakati wa usikilizwaji, TCRA isingetoa adhabu ya kuifungia miezi 6. Amebainisha kuwa televisheni hiyo ilikiri kurusha matangazo mubashara kinyume na masharti ya leseni yao iliyoomba TCRA kupitia upya uamuzi wake wa kupunguziwa adhabu. Baada ya kusikiliza wasilisho la Wasafi, TCRA imetafakari upya uamuzi wake Januari 5 mwaka 2021 kwa kuzingatia ushahidi uliowasilishwa pamoja na hatua zilizochukuliwa na Wasafi baada ya kosa kutendeka, na hivyo basi TCRA imepunguza adhabu hiyo. Taarifa hiyo ya mkurugenzi wa mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA James Kilaba imefafanua. Na ikumbukwe, baada ya kufungiwa kwa televisheni ya Wasafi, baadhi ya wadau wa vyombo vya habari walitoa malalamiko yao wakiomba kupunguziwa kwa adhabu, na hii inaonyesha ni namna gani serikali imeweza kusikiliza ama mamlaka ya mawasiliano TCRA imeweza kusikiliza upya kesi hii na kuwapunguzia adhabu. Hii ni Elikunda TV, endelea kuwa nasi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.